Tukiachana na hayo ni kwamba wanasiasa wameendelea kuishinikiza tume mpya huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki wakati uchaguzi huo ukikaribia. Haya yanajiri huku wanasiasa wakigawanyika kuhusiana na matukio ya maandamano ya tarehe 25 mwezi uliopita na ule wa tarehe 7 mwezi huu, kukiwa na miito ya uwajibikaji na haki kwa waathiriwa. Mwanahabari wetu Gladys Mungai anatuarifu zaidi kuhusu taswira ya kisiasa nchini.
Huku tume mpya huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ikianza kutekeleza shughuli zake, wanasiasa wanashinikiza kwamba ihakikishe usawa na kutoegemea upande wowote katika usimamizi wa chaguzi ndogo na ule mkuu. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliyekuwa katika kaunti ya Bungoma ameonya dhidi ya matamshi ya kiholela kuhusiana na tume hiyo.
Avoid the temptation to speak against or for IEBC in a manner that indicates that it's likely not to be following the law or is likely to be biased in the discharge of their responsibility.
Haya yanajiri huku upinzani ukiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ukiwatahadharisha makamishna hao dhidi ya kubatilisha maazimio ya wananchi katika uchaguzi.
Nchi ya demokrasia, and we shall tell it as it is to you. Ukifanya haki mbele ya Wakenya wenzako na mbele yake Mwenyezi Mungu utabarikiwa. Ukija kuendeleza mpangilio wa wizi wa kura, I can tell you things will not be okay.
All the government agencies that have been given the responsibility, you are not political players. Political players are those who are in politics. For you is to oversee and do what is expected of you. So we want to also ask the IEBC, you must be seen to be a neutral arbiter.
Lakini tutawaomba tu, ukisikia mtu anasema ataiba kura na ni mbunge, ukisikia mtu anaiba anasema ati wataongezea kura, huyo ni mtu ako na nia ya kuvuruga amani.
Nao baadhi ya viongozi walikosoa serikali kwa madai ya kuhusika kwenye visa vya utekaji nyara na kutoweka kwa wakosoaji wake.
Be direct and say who it is who is doing that kind of thing. There is nobody called opposition, as it were. Just say who it is who is supporting and provide the evidence for it. We are a mature country. We are better than this. We can do a lot of good things as a people. So, my wonderful people, join us, those of us who are walking this journey to making Kenya an even stronger, better, much more stable environment where we are all proud to be. Because I can guarantee you and I promise you, if we stick together and work the way we are working, our better days are ahead of us.
Mr. President, wacha mlio wa tear gas ikome. Mr. President, ondoa police roadblocks everywhere in Kenya.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.